Wema ni shoga yako pia, na hata alivyopata matatizo juzi juzi uliguswa sana. Kwanza tuzungumzie hali yake ile matatizo, neno moja kwake la kumpa faraja.
Oh, nampenda.
Yeah.
Yeah, that's why nafanya chochote, naweza nisishiriki naye kwenye starehe, naweza nisishiriki naye kwenye mambo yake mengine tofauti, lakini when linapokuja swala la tatizo lazima niwe na yeye, kwa sababu mwisho wa siku we are family, we are not friend tena. Sisi ni family, kwa hiyo tunashirikiana kwenye matatizo zaidi kushinda hizo vitu vingine.
Alivyotoka polisi mlipata nafasi ya kukaa naye maybe kuzungumza mawili matatu?
Of course, yeah. Kila siku.
Alisema ana give up na nini, hata anajipumzisha. Ni anajipumzisha kwa namna gani watu iliwatatiza?
Kujipumzisha ni hivyo, ye mwenyewe anatakiwa akae chini, afikirie, abadilishe mtiririko wake wa maisha na kuona kwamba nao yeye ni mkubwa enough na anatakiwa kuanzia hapa anapoanza, asiwe Wema yule wa mwaka jana, mwaka juzi, awe Wema mwingine. So nadhani hicho ndo kikubwa ambacho akasema anahitaji mapumziko ili akirudi arudi upya.
Katika mapumziko hajatamani kufuta Instagram maybe, labda nyewe mkamshauri usifute.
No, hapana. Sikuwahi kumsikia akitamani hicho kitu. Na pia kama ameshakaa labda na kufikiria, nadhani atakuwa tu ameona kwamba sio Instagram iliyosababisha yeye apate matatizo, ila ni vitu vingine tofauti tofauti. Mimi nadhani tusiongelee sana hivyo vitu.
Sawa, tumalizie moja. Vipi lakini mahusiano yako yanaendelea poa?
Yeah, nashukuru Mungu.
Mpenzi wako yuko vizuri kabisa?
Alhamdulillah.
Ndoa lini?
No, hakuna ndoa.
Hamna ndoa.
Yeah.
So mna date tu kawaida.
Yes.
Hamjapanga kabisa kufunga naye ndoa lini?
Hapana, nitakuwa muongo.
Watu wakikusema kwamba ni kibenteni kingine unaishi nacho, unaichukuliaje hiyo kauli?
Kikubwa yule sio kibenteni, hicho la kwanza. Amenizidi umri kwanza. Amenizidi kama miaka mitatu minne hivi. Sema kilichopo yule mtoto mzuri sana. Ndio maana mimi naonekana bibi, anaonekana.
Okay, sawa. Lakini na maisha yake mengine binafsi wanadai alikuwa mtu wa mtu, wewe ukamchukua na nini?
Haya, nikitaka yule ambaye hana mtu kaumbwa kashushwa, nitamtoa wapi? Manake hata mimi mwenyewe nilikuwa wa mtu. Nimetoka kwa mtu ndio nikaingia kwa mtu. Hata kwa hiyo yule mtu ambaye alikuwepo naye akatafute mtu, kwa sababu anatakiwa mtoe mtu ili aingie mtu.
Okay.
That's it.
Anaishi gani, biashara gani?
Anafanya kazi.
Kazi gani?
Jamani, kazi zake za nini? Anafanya kazi.
Tujue.
No, anafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Anamchukuliaje mwanao?
Anampenda sana. Inawezekana ikawa for real anampenda, au ikawa kwa kuwekti anampenda, lakini kikubwa ni kwamba naangalia, je, mwanangu anafurahia ule uwepo wa yule mtu na ana enjoy. That's it.
Na unamuonaje baba wa mtoto wako amebariki wewe kuwepo mwanao, yani kuwa na baba mwingine?
No comment, I don't know. Yeah.
Lakini ana amani na mahusiano yako mapya.
I don't know.
Hajaruhusu, hajabariki.
Sijui.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Thank you so much.